Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huyo mtoto mnapompeleka sio sehemu salama.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Na umejuaje tunapompeleka mtoto sio sehemu salama?
Labda niwaambie kitu. Huyo mtoto anaweza kumponya ni Mr. Kabuka peke yake na sio mtu mwingine.
Hem, tuendelee na safari bwana.
Hapana mama mdogo. Alichokiongea huyu kama inaniingia hivi.
Kinakuingia vipi? Yaani mtu mwenyewe tumekutana naye hapa. Nguo zake ndo kama vile alivyovaa. Hayo mtu unataka kumwamini vipi na kati tumetoka huko nyuma tuna matatizo yetu kibao na watu kama hao ndo walikuwa wanatufelisha. Wewe naye unashindwa kujiongeza. Minguo aliyovaa yule unamwona wa kawaida yule. Aro acha wenyewe. Hem, tuondoke bana.
Mama mdogo, yaani mbona mimi sielewi? Hadi mchana kweupe.
Sawa. Mbona salama alishanithibitisha kwamba Mr. Kabuka biashara yake imeishia pale. Sasa huyo atakuwa ni nani?
Lakini unakumbuka mama mdogo, pale njiani tulikutana yule binti. Alituambiaje? Tunapoenda sio sehemu salama. Tatizo lako wewe ni mbishi, mama mdogo.
Sasa mimi ubishi wangu nini hapo ndugu yangu? Ubishi mimi nilikuwa nataka niende msaidie mtoto. Inawezekana basi yule binti ametufanyia hivi. Mimi na wasiwasi na yule binti atakuwa anashirikiana na Mr. Kabuka. Kwa nini atuambie na alijua tunaendaje?
Hapana mama mdogo. Angekuwa na nia mbaya na sisi asingetuambia vile. Angekaa kimya.
Hivyo unawajua wachawi? Mchawi anaweza kukuelekeza njia nzuri hii hapo, usiende. Nenda hii, anakuelekeza kwenye hiyo mbaya.
Sijui mama mdogo. Sielewi kabisa.
Hebu mimi niwe kwanza kule dukani kwangu, maana ndo yaani nimepata pamechunda. Hebu kwanza nipawai.
Sawa mdogo.
Kwa elimu.
Mwanangu. Haya mabalaa mpaka lini Mungu wangu?
Hivyo mwanamke, unajikuta nani kwenye hichi kijiji? Kila mahali ninapopita, kila kona zangu, unajifanya unajua sana wewe. Eh? Juzi tumepishana na wewe pale, umeenda kutuletea bonge la radi pale vile mbele. Hivi una matatizo gani wewe? Ni kwamba umekosa kazi za kufanya? Una kazi za kufanya. Unajifanya unajua sana kutoa msaada, si ndio? Yaani mimi unaniuzi kila nikikuangalia hivi unaniuzi.
Mimi siongeagi na wajinga kama nyie.
Unaniita mimi mjinga? Utaona tu, utaona tu tutakutana. Shenzi mmoja tabia wewe.
Sasa sikiliza, huu ni mwendo wa kupambana, hakuna wa kutufelisha hapa kijijini, au unasemaje?
Haliwezi kutokea hapa, na hata unavyokumbuka binti mwenyewe huyo hapo.
Binti, njoo hapa. Tunaona unahangaika sana, ila hakuna wa kutibu mtoto wako. Yaani sisi ndio tuna uwezo wa kutatua matatizo yako ya mwanao akakaa vizuri.
Siani sijawaelewa bado.
Binti, Mimi na wewe sio mara ya kwanza kuonana. Nilikwambia mara ile, sisi ni kama wahenga, tunajua kila kitu, kila changamoto anayopitia mtu fulani. Na sikuishia hapo, nikakwambia msikilize sana mama yako, maana asifunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Sasa usielewa nini hapo?
Mr. Makweba, mlete mtoto.
Lete tukusaidie. Ili apone.
Hapana, mi kwa sasa sina imani na mtu yoyote yule.
Wewe vipi? Wewe vipi? Utaendelea kuhangaika hivyo hivyo?
Nilikwambia mimi mkuu, kale kama mama nikachai kama sisi. Wewe mwenyewe umeona, mara kwanza nilijaribu kumchukua mtoto, alimzuia. Uchawi wake anauficha nyuma ya pazia.
Sasa sikiliza, tunaendelea kukandamiza. Sasa jifanya mjuaji, tunakandamizia pale pale, atakuja kukubali.
Sawa mkuu.
Marina, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Kwema?
Kwema, za hapa nyumbani kwako?
Salama tu, karibu.
Asante. Nimeona nije nyumbani kwako kwa sababu wiki hizi sikuoni kabisa kanisani, hauhudhurii kanisani. Kaona nije nijue nini kinaendelea, una changamoto gani, una shida gani? Kwanza nikajua umesafiri.
Ni kweli shoga yangu, sija kanisani muda mrefu kwa sababu na changamoto. Nashughulikia changamoto wa mwanangu.
Changamoto ya mtoto, ana changamoto gani?
Ni changamoto ndogo ndogo tu, kwa hata usijali.
Sawa, kama utaweza kuzishughulikia ni sawa, lakini pia ukishindwa unaweza ukamleta mtoto kanisani, usishughulikie changamoto peke yako.
Ndiyo, hii naelewa. Ndio maana nikwambia wiki hii nakuja naye kanisani.
Na sawa, mna shida. Bwana atatenda kwa upande wako na mtoto wako. Lakini rafiki yangu, nimekuja pia na changamoto moja.
Changamoto gani shoga yangu?
Tangu nimeolewa, mume wangu hataki kabisa kusikia habari za kanisani, hataki kuhudhuria kanisani, hataki nifanye maombi humo ndani. Na nikifanya maombi ndani akinikuta mawili, naweza nipigwe au nifokewe. Mpaka nachoka, najuta hata hiyo ndoa kuingia.
Jamani, lakini mume wako mbona zamani alikuwa anapenda sana mambo ya dini?
Alivyonioa tu akabadilika, yaani kabadilika sana. Sasa sielewi naishije humo ndani.
Hapo cha kufanya shoga yangu, wewe endelea kumwombea. Utakapoamka endelea kumwombea, ipo siku Mungu atambadilisha.
Haya, ndio hivyo. Nimesema tu nije nikusalimie, ngoja mimi niende zangu maombi, nataka niwahi maombi ya jioni. Niwahi. Mtoto Mungu atamfanyia wepesi, mtoto atakuwa sawa. Eh? Haya, kwa hiyo.
45. Ni bora mngeachana na yule mtoto mkatafuta namna nyingine ya kupata nguvu.
Sikiliza wewe, acha ujinga. Wewe kama umeshindwa, sisi bado hatujashindwa. Wewe unajua yule mtoto ana thamani kiasi gani? Sisi tunaendelea, lazima tupambane. Kila mchao anamgombania.
Najua nilikuwa nawapa tahadhari tu.
Hebu toka hapa kaone. Wewe vipi? Wewe umeshindwa, sisi bado tunapambana, hatuwezi kushindwa. Au nafikiri si wanawake wenzio, si wanaume. Unamsikia huyo?
Mimi nilikwambia toka mwanzo, mambo ya kuamini wanawake hayana maana kabisa. Hiyo kazi tutaifanya wenyewe na tutaikamilisha tu.
Alafu sasa cha kushangaza, kalikuwa kanasema kanagombea umalikia hapa kijijini, kana kiweza kijiji hiki.
Labda mimi nimpe umalikia, lakini sio yeye ajipe umalikia.
Kazi kama na feli. Kila siku nguvu zinapungua, kila siku tunafeli. Kwa nini tufeli? Tuongeze nguvu. Au wewe hutaki nguvu?
Mkuu, kuhusu swala la nguvu nalisubiria kwa hamu mno, maana mimi mwenyewe pale nyumbani mwenye nyumba ananisumbua, nikipata hiyo nguvu namtia kwenye kifuu.
Limeisha, limeisha, limeisha. Kama mwenye nyumba nakusumbua, limeisha. Binti Roina, inabidi tumwite mtoto. Binti Roina, Binti Roina, tazama hapa, tazama mara moja. Binti Roina.
Monica, rudi ulipotoka.
Nirudi nilipotoka? Unamaanisha nini?
Unapoenda hakuna muhimu.